Je, wewe ni mfanyabiashara, taasisi, kampuni au mtu binafsi na unahitaji kutoa taarifa au kutangaza biashara yako? Kaskazini Mix ni online TV inayotoa habari za uhakika zinazowafikia watu wengi. Basi tumia fursa hiyo kutangaza biashara yako. Wasiliana nasi 0718243339. Instagram, Twitter, Facebook pamoja na YouTube tunatumia Kaskazini Mix. Na kwambiaje, usisepe bab. Tangaza na Kaskazini Mix.
Yes, jukwaa ambalo linasubiriwa sana katika mwezi wa 11 mwaka 2018 ni jukwaa la Wasafi Festival 2018 katika viwanja vya Nangwanda Sijaona kule mkoani MTWARA ambako anatokea Harmonize pia ambaye ni msanii mkubwa, lakini pia anapatikana katika lebo ya WCB, na WCB ni miongoni mwa lebo ambazo zimeibuka na kuwa na mafanikio makubwa katika miaka hii mfululizo, ikichukua tuzo tofauti tofauti duniani, ndani na nje. Sasa tukio moja tu ambalo nataka nikusogezee hivi sasa ni ile listi ya wasanii ambao watakuwepo katika Wasafi Festival 2018 katika viwanja vya Nangwanda Sijaona mjini MTWARA. Majina yangu ni Chapo 95 ambaye nakusogezea habari hii kupitia Kaskazini Mix. Jambo nalokusihi usiache kulike, comment, kushare pamoja na kusubscribe, lakini pia kutembelea katika mitandao ya kijamii kama vile Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina moja tu @KaskaziniMix. Sasa jina la kwanza kabisa nalokupatia ni Bwana Diamond Platnumz ambaye ni CEO wa WCB Simba, na yeye atahusika katika Wasafi Festival 2018 katika viwanja vya Nangwanda Sijaona kwa ajili ya kutoa burudani. Sio yeye tu, atakuwepo na Harmonize aka Konde Boy, naye akitokea pande za MTWARA ambako pia atasimama kama msanii ambaye atawaburudisha wapenzi wa burudani kwa ajili ya Wasafi Festival 2018. Lakini mtu wa tatu ambaye anafuata ni Rayvanny aka Mbeya Boy ambaye pia naye atashiriki katika Wasafi Festival kutoka katika viwanja vya Nangwanda Sijaona. Mtu mwingine anayefuata ni Queen Darleen, mwanadada pekee ambaye anapatikana katika lebo hiyo ya Wasafi Classic Baby ambayo itafanyika show hiyo kubwa ya katika uwanja wa Nangwanda Sijaona tarehe 24 ya mwezi wa 11 mwaka 2018. Mtu mwingine anayefuata katika lebo hiyo ni Maromboso pamoja na Lava Lava All the Way, wote wanapatikana katika lebo ya WCB. Kwa ujumla watu wote wanaopatikana katika lebo ya WCB pamoja na mwanadada Queen Darleen watahusika katika asilimia 100 kuperform katika jukwaa hilo. Lakini kitu kingine sasa unaweza ukashangaa ni kwamba wasanii wengi wa hip hop ambao walikuwa na majina makubwa, ambao walikuwa na uwezo mkubwa kwa game ya hapa Bongo, ambao huenda unawasikia katika harakati za muziki wao, hawajawahi kusimama katika majukwaa makubwa mbalimbali ambayo yameshawahi kupita na kuweza kuperform na kuonesha uwezo wao wakiwa stejini. Usishangae kumuona Nikki Mbishi, kwani naye tayari ameshasajiliwa kwa ajili ya kuperform katika Wasafi Festival 2018 viwanja vya Nangwanda Sijaona mjini MTWARA. Lakini pia usisahau kumuona pale One Incredible, pia naye atakuwepo. Orbit aka Makaveli naye atakuwepo. Atakuwepo mtu mwingine anayefahamika kwa jina la Moni Central Zone akitokea pande za Dodoma, naye atakuwepo. Country Boy Wizzy atakuwepo pia na watu wengine wengi sana ambao watakuwepo. Stereo naye atakuwepo kwa ajili ya kuperform kiwakilisha hip hop, ikiwa watu hawa walisaulika sana katika mziki wa hapa Bongo. Lakini pia huwezi kuacha kutaja marejendali wakubwa wa Bongo Flava ambao ni mafadha wa mziki huu, wamekuza vipaji vingi vya maproducers, wasanii, lakini pia bado wanaendelea kufanya vizuri katika game ya Bongo Flava tangu enzi hizo mpaka leo. Huwezi kuacha kutaja jina la Prince Dully Sykes, naye pia ni miongoni mwa wasanii ambao wamesajiliwa kwa ajili ya Wasafi Festival 2018. Katika trap music nimekutajia Country Boy, lakini pia huwezi kuacha kumtaja mtu kama Chin Bees, mshikaji kutoka Arachuga ambaye pia bado anafanya vizuri kwa muziki wa trap, hivyo naye umtarajie kumuona katika show ya Wasafi Festival 2018 katika viwanja vya Nangwanda Sijaona ambavyo vitafanyika kule MTWARA tarehe 24. Sasa kitu cha ajabu hapo unaweza kuona kuna mwanamke mmoja tu ambaye ataperform katika viwanja hivyo vya Nangwanda Sijaona kupitia jukwaa la Wasafi Festival 2018. Sasa mwanamke wa pili anapatikana katika lebo ya The Industry ambayo inasimamiwa na Aika pamoja na Nahreel, nikimaanisha Aika naye atakuwepo kupitia Navy Kenzo, group lao watakuwepo pia wakiperform. Aika pamoja na Nahreel watakuwepo. Kwa hiyo jumla ya watu waliosajiliwa mpaka hivi sasa ni wanadada wawili tu, Queen Darleen pamoja na Aika ambaye anatokea Navy Kenzo. Bado usajili unaendelea, bado watu wanaendelea kutengeneza fursa mbalimbali za kuweza kuhakikisha vijana ambao hawakuwahi kupata nafasi kubwa ya kuperform katika majukwaa makubwa ya burudani nao kuwepo katika majukwaa hayo na kuweza kufanya vizuri pia na kuweza kuwakilisha hisia zao na muziki wao katika mashabiki ambao wamekuwa wakiudownload tu na kusikiliza na kutazama video zao kupitia televisions ama Ving'amuzi ama tuseme digital platform mbalimbali za mitandao ya kijamii. Sasa kitu kingine ambacho nataka nikutaarifu ni kwamba siku ya mwisho kabisa ya mwaka 2018, lakini pia na siku ya kwanza kabisa, yani mwaka mpya wa mwaka 2019, lebo nzima ya WCB kuanzia Diamond Platnumz mpaka mtu wa mwisho kusainiwa pale ambaye anafahamika kama Mbosso Khan, wote watakuwepo Nairobi kwa ajili ya kufunga na kukaribisha mwaka kwa ajili ya Wasafi Festival 2018 ambayo itafanyika kwa mara ya pili, itafanyika kule nchini Kenya katika jiji moja linafahamika kama Nairobi kwa ajili ya kuweza kuperform na kuuvusha mziki wa Bongo Flava kimataifa na kupeleka Afrika Mashariki kijumla. Majina yangu ni Chapo 95, wewe kama mpenzi wa WCB, mpenzi wa burudani nzuri, kwa maana wasanii wote waliochukuliwa sio wapenzi tu wa WCB, isipokuwa ni watu ambao wamekosa platform nzuri katika kuperform katika majukwaa makubwa. Hivyo ni zamu yako sasa wewe kusafiri kutoka Dar kwenda MTWARA kwa ajili ya kupata burudani tu. Majina yangu ni Chapo 95, ambaye kila siku jukumu langu ni kusogeza habari na matukio yote ambaye yanaendelea kutukia hapa Bongo na duniani kiujumla. Sasa nakusihi jambo moja, usisahau kulike, comment, kushare pamoja na kusubscribe, lakini pia kuwasha notification bell kwa ajili ya kwanza kupata habari na matukio hayo kiundani zaidi. I sign out.